Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Mobeto, Mama Hamisa Mobeto, Mama Hamisa mwenyewe kupitia akaunti yake Instagram bwana. Watu bwana, watu wako makini sana. Watu wako makini na nimekubali kwamba right kama watu walivyo makini katika kutafuta kukosoa watu, wangelikuwa makini sana pia katika kutafuta maisha, basi Tanzania ingelikuwa ni nchi tajiri kinyama. Watu wako makini sana katika kukosoa watu, yani mtu ukikosea tu kidogo, si utaona jinsi ambavyo watu wanakushambulia kweli kweli. Utaona jinsi ambavyo watu wanakushambulia kweli kweli. Sasa bwana, Mama Hamisa kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha za mtoto wake, picha kama tatu katika muonekano mzuri kweli, katika muonekano mzuri kweli, mzuri mno. Alafu hapa bwana, katika caption sasa, hapo ndipo mambo yakaja kujichanganya. Hapo ndipo mambo Waswahili wanasema kujitinyanga. Hapo ndipo mambo bwana yakaja kuvurugika. Katika caption Mama Hamisa akawa ameandika kwamba my son, my son, I see your blessed hand. My son, I see your blessed hand. Sasa amemposti Hamisa, alafu caption anasema my son. Watu wakasema hii imekaaje jamani? My son si mtoto wa kiume, inakuwaje tena hii jamani? Inakuwaje tena hii jamani? Badala aseme my daughter, yeye anasema my son. Sasa huyu akaja akasema kwamba anasema ila jamani, watu mnakosa kuelewa nini katika hiyo caption? Mbona mnakuwa wagumu sana kuelewa kwa kweli? Huyu akaja akasema sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mfupa hauna ulimi, msameheni mama jamani. Mfupa hauna ulimi, msameheni mama jamani. Huyu akaja pia akasema kwamba tusomeni sentensi kwa utulivu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba jamani Sani ndo mshonaji hii nguo. Mama amebariki kazi ya mikono yake. Mbona mnakurupukia mambo jamani ya watu? Ka waja waja jamani. Yakaja akasema exactly and this is the problem. Wanakurupukaga sana watu. Huyu akaja akasema mbona Sani tena mama? Anasema kwamba si ungeandika tu Kiswahili vipi? Huyu hapa mwingine akaja akasema maisani tena mama, Kiingereza vipi? Kwa sababu kwamba wao kipenzi changu shoga yangu na kupenda. Kwa sababu kwamba hivyo wabongo mmerogwa na nani? Nyie na huyo mnayemkosoa nani yuko sahihi? Hapo acheni mambo yenu. Anasema mnakurupuka sana na hamjui hata nini kamaanisha mama wa watu. Anasema huyu mwingine akaja akasema kwamba wote humu mmeshindwa kumuelewa huyu mama jamani wa watu, amemaanisha nini? Kuwa Sani ni kwamba wote humu mmeshindwa kumuelewa huyu mama wa watu haja kamaanisha nini? Hajamaanisha kuwa Sani ni Hamisa, hapana, ila kamaanisha Sani ni photographer. Tatizo letu wa Tanzania tunajifanya tunajua sana kuwacheka watu, tukijiona sisi ndo tunakielewa sana Kiingereza, lakini mwisho wa siku ni aibu inabaki kuwa kwetu. Anasema mliomcheka na kumkorekti huyu mama mnatia sana aibu. Anasema kwamba umachokono unawaponza. Huyu mwingine pia akaja akasema Sani tena jamani, kwa sababu kwamba Sani jamani, he, mbona hii aibu? Kwa sababu kwamba sasa nyie mnaokosoa mnakosoa nini? Anasema mbona mnafanya Hamisa, mbona anayofanya Hamisa Mobeto ni zaidi ya mwanaume, yupo sahihi kumwita my son. So hapa anasema kwamba kwa kila ambacho anakifanya Hamisa Mobeto ni zaidi ya mwanaume. Oh. Ila mimi anizidi jamani. Mimi anizidi hapana. Wewe. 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 Mimi anizidi. Wewe. Anizidi kabisa. Wa. Hamisa anafanya zaidi. Wa. Zaidi ya mwanaume. Wa. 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 Hapana kabisa. Hiyo hapana. Wa. Huyu akaja akasema kwamba na ukute mshonaji wa nguo ni wa kiume, kamwambia hivyo, ila vichwa vigumu tu watu kuelewa.
Yakaja akasema mwe jamani, mnasoma caption mpaka mwisho, mtu akiposti jambo lake, aibu yenu. Sio mama Mobeto, ye kamsifia kijana aliyempiga picha mwanae. Mwingine pia akaja pia akasema kwamba tatizo Kiingereza kasoma sani tu. Basi akajua akakosea, kumbe yupo sahihi. Mwingine akaja akasema sema toka asubuhi nilikuwa sijacheka, insta raha sana. Mwingine akaja akasema kwamba umeteleza hapo kwenye sani mama. Mwingine akaja akasema mkubwa akosei ila hapo hapana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, hapana bwana, mama hajakosea, yupo sahihi, aliyekuwa anamsifia ni mtu mwingine. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema my mother Hamisa Mobeto amekuwa mwanaume tena jamani. Mwingine akaja akasema na hilo ndo tatizo letu kubwa Tanzania, tunapenda sana kukurupuka na ndo maana tunashindwa hata tunashindwa sana na wenzetu. Anasema huwa wepesi sana wa kuongea kuliko kufikiri. Kama hapo mtu hata hajakaa akaielewa status amekurupuka tu. Mwingine akaja akasema sani tena. Mbona nashangaa kwa sababu kwamba sani gani tena jamani, hii kitu ni moto. Kwa sababu kwamba mkubwa hakosei my daughter. Mkubwa hakosei. Amesema Mobeto ni my daughter, not my son. Kwa sababu kwamba hajamaanisha hivyo, kamsifia mpiga picha. Kwa sababu kwamba eti my son, mama wa watu maskini, English haina ustawi. Akaja akasema kwamba we mama ongea tu lugha yako. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema Ricky Rose akiona hivi hataki tena. Huyu akaja akasema sio my son bwana, mama ni daughter. Kwa sababu kwamba anavyoelewa na hata ukisoma ameongelea mkono wa mpiga picha, breasted hand, yani photographer. Anasema kwamba Waswahili mna haraka sana na mambo. Kwa sababu kwamba jamani Kiingereza tunakipenda ila chenyewe hakitutaki kabisa.